Yes, hii ni update direct kutoka Kigamboni ambapo aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura 190, na mshindi wa pili amekuwa ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amepata jumla ya kura 122, na mtu wa tatu aliyeibuka mshindi wa tatu ni Kachwamba Abubakari mwenye jumla ya kura 39 na jumla ya wapiga kura walikuwa 399. Hivyo basi Faustine Ndugulile ameongoza kura za maoni katika jimbo hilo la Kigamboni. Na Humphrey Polepole pia ametoa utaratibu ambao pia unapaswa kufuatwa na kuzingatiwa na inapaswa ufahamike kwa watu wengi kwamba leo kura za maoni ngazi ya bunge tayari zimefanyika katika baadhi ya majimbo. Jambo ambalo linatakiwa kuzingatiwa ni kwamba mtu kuongoza kwa wingi wa kura haina maana kwamba atayawakilisha CCM kwenye uchaguzi mkuu. Na kutokana na maneno ya Humphrey Polepole amesema matokeo hayo yatapitia mchakato mwingine utakaoanza na kujadiliwa na kamati ya siasa ngazi ya wilaya, mkoa na baadaye atakwenda kwenye kamati kuu ambapo ni watu 24 chini ya mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli, na kikao cha mwisho ni halmashauri kuu ambayo itatoa jina moja ambalo litakuwa ni la mgombea atakayepeperusha bendera ya CCM kupitia jimbo hilo. Lakini kwa matokeo ya jimbo la Kigamboni, Faustine Ndugulile ameibuka kidedea, amemzidi Paul Makonda. Endelea kufuatilia Jof Info TV, soon tutakuletea habari kutoka majimbo mengine. Usisahau kusubscribe. Asante.